Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa DiamondPlatnumz, CEO wa Wasafi, kuzungumza kauli ambayo mashabiki wengi wamehisi kwamba huenda ikawa kama DiamondPlatnumz amepata shida hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba amemjibu kwa ukali mama yake mzazi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba kauli ambayo alijibu mama mzazi wa DiamondPlatnumz kama vile kuingilia mapenzi ya DiamondPlatnumz na Zuchu ni kitu ambacho for sure kinaendelea ku make headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wengi wamezungumza mambo mengi sana juu ya DiamondPlatnumz sasa hivi kuwa mtu wa hasira sana, tofauti na zamani. Sababu ni nini ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa DiamondPlatnumz amekuwa ni mtu wa hasira hasira mpaka kufikia hatua ya kumfokea au kumjibu mama yake kwa hasira, na hii ni kutokana na hicho ambacho nimekuambia hapo mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia. Sasa basi, story ilikuwa kwamba sababu ambayo imesababisha kupelekea DiamondPlatnumz kumgombeza mama yake, ifahamike kwamba siku kama mbili vitatu zimepita baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kuhojiwa au kufanya interview na moja ya chombo cha habari kikubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, alipoulizwa juu ya uhusiano wa DiamondPlatnumz na mwanae Zuchu, kitu ambacho alijibu ni kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, na hakuna mapenzi ambayo yanafanyika endapo kama kuna biashara ambayo inafanyika. Endapo kama kutakuwa kuna biashara yoyote ambayo inafanyika alafu mkahusisha mapenzi, huenda kimoja kikavunjika, iwe biashara au mapenzi, huenda yakavunjika. Kwa hiyo DiamondPlatnumz na Zuchu wapo kibiashara, kwa hiyo swala la mahusiano kiukweli mimi silifahamu. Hiyo ni kauli ambayo alijibu mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, msanii wa zamani wa taarab hapa nchini kwetu Tanzania, ni legend, lakini hata sasa hivi bado anafanya mziki wa taarab, lakini sio kama zamani. Bibi Khadija Omar Kopa huyo mama yake mzazi na Zuchu alipokuwa anajibu kauli ambayo aliulizwa na moja ya mwandishi wa habari alipomuuliza kudai kwamba mahusiano ya DiamondPlatnumz na Zuchu anayafahamu, na kama anafahamu, kitu ambacho aliulizwa tena ni juu ya barua ambapo tulisikia kwenye mitandao ya kijamii bwana mkubwa Juma Lokole, mfanyakazi wa Wasafi, kwenye kipindi cha Mashamsham, kitu ambacho alizungumza au kuulizwa juu ya bwana mkubwa DiamondPlatnumz, alijibu ya kwamba DiamondPlatnumz na Zuchu tayari hivi sasa Diamond ameshapeleka barua kwa bibi ya DJ Omar Kopa. Kwa hiyo alipoulizwa pia juu ya swala hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho alijibu ni kwamba afahamu barua ambayo imefika kwake na wala hakupokea barua ya bwana mkubwa DiamondPlatnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho amezidi kukicrush kusema kwamba afahamu mambo hayo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa tumeona ukaribu wa mwanadada Zuchu na DiamondPlatnumz umekuwa mkubwa sana, lakini mama yake mzazi amekuwa akikataa. Sasa basi, kitu ambacho kimetokea kusababisha DiamondPlatnumz kuingia kwenye kumjibu vibaya mama yake mzazi, hii ni baada ya siku ya juzi mwanadada Zuchu aliposti kwenye Instagram yake upande wa Insta story akishare picha kumuonesha kwamba anaumwa, huku akiwataka mashabiki na Watanzania kwa ujumla wamwombee kwa sababu yupo katika situation ya ugonjwa. Yani aliposti picha huku akiwa ameandika kwa chini caption ilikuwa imeonyesha kwamba I'm sick, ikiwa na maana ya kwamba anaumwa. Kwa hiyo picha hiyo ni kiukweli ilizua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa DiamondPlatnumz kuzungumza kupitia Insta yake kusema kwamba afahamu wala hana taarifa kama mwanadada Zuchu anaumwa. Na kitu cha kushangaza ni kwamba ukaribu wa mama mzazi wa DiamondPlatnumz na Zuchu umekuwa kama vile sio mkubwa hivi, na ndicho hicho ambacho kimewashtua watu wengi, na sio sasa hivi, ni muda mrefu sana mwanadada Zuchu na Bi Sandra au mama mzazi wa DiamondPlatnumz wamekuwa sio watu wa karibu, wamekuwa ni watu ambao kama vile hawapendani hivi, na mama mzazi wa DiamondPlatnumz alishaonesha ukaribu wake yeye na mpenzi wa zamani wa DiamondPlatnumz, hapa namzungumzia Tanasha Donna. Kwa hiyo huenda ikawa ndio hicho ambacho kimepelekea kusababisha asiwe karibu na Bibie Zuchu, na ndipo hapo ambapo siku ya juzi alipoposti hiyo caption ya kumuonesha kwamba anaumwa, kauli ambayo alijibu ni kwamba afahamu kama Zuchu anaumwa, japokuwa yeye Zuchu alipost. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure ukiunganisha matukio yote yanakuja kuonesha kwamba mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu kama vile hawana mahusiano mazuri hivi kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo labda nikusogezee tu kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ ambayo imesababisha kupelekea DIAMONDPLATNUMZ kureact na kumjibu vibaya mama yake kutokana na mwanadada Zuchu. Kitu ambacho alizungumza mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ ni kwamba na yeye aliungana na bibi ya Khadija Omar Kopa kusema ya kwamba na yeye afahamu mapenzi ya DIAMONDPLATNUMZ na Zuchu kama mama mzazi wa Zuchu alivyokuwa afahamu mapenzi ya Zuchu na DIAMONDPLATNUMZ. Kwa hiyo imekuwa kama vile vita hivi baina ya wazazi hao wawili, huku walipoulizwa juu ya ukaribu wake yeye na mama mzazi wa Zuchu, je, wana mawasiliano? Kitu ambacho alijibu bibie Bi Sandra, mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ, alisema kwamba mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni mwaka jana na namba zake anazo, lakini sio watu wa kuongea ongea kila siku. Na vile vile kama unakumbuka kulikuwa kuna interview ambayo alifanya bibi Khadija Omar Kopa, naye alizungumza kwamba ana ukaribu na mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ. Kwa hiyo itakushangaza kwamba kwa nini watoto zao wamekuwa wamejihusisha katika swala zima la mahusiano, lakini wazazi wamekuwa ni watu ambao hawapatani sana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana. Sasa basi tukiachana hilo, tunaona kwamba mama mzazi wa DIAMONDPLATNUMZ alizungumza kauli ya kumwambia DIAMONDPLATNUMZ ya kwamba kama mama yake mzazi na Zuchu anazungumza afahamu ukaribu wenu, ni bora ukaachana na Zuchu, na kama kuna uwezekano mkaterminate hiyo contract ambayo mlikuwa mnafanya hapo Wasafi, ni bora yeye afanye mambo yake tu, kama kuna uwezekano ajitegemee kuliko kuwa katika kimvuli chako wakati mama yake anakuwa kama anakudharau kila siku, anakuwa anakuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kama vile anakudharau wewe. Ni kitu ambacho mimi sipendi ukisikia wewe kama mtoto wangu ambaye nakupenda sana. Kitu ambacho DIAMONDPLATNUMZ alijibu kumjibu mama yake ni kwamba alimwambia mama, nasikia kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo vinazungumzwa, lakini wewe haikupaswa kuzungumza hicho kitu wala haikupaswa kuniambia kwa sababu mimi ni mtu mzima na nafahamu nini ambacho natakiwa kufanya. Kwa hiyo kauli hiyo ambayo alizungumza DIAMONDPLATNUMZ kiukweli imekuwa kama vile gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu anaona kwamba kwa nini Diamond amjibu mama yake kitu cha namna hiyo, kwa sababu tumezoea kuona wale hawa ni watu wana ukaribu mkubwa sana. Kwa nini tokea itengenezwe mazingira kama haya? Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kushtua watu wengi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii na kusema kwamba huenda DIAMONDPLATNUMZ amepelekwa kwa mganga hivi na bibie Zuchu, kwa sababu hasikii wala haambiwi chochote kile juu ya bwanadada huyu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kusumbua sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo amemjibu DIAMONDPLATNUMZ mama yake, unadhani yuko sahihi kumdefend Zuchu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kikimhusu mama mzazi wa Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from